Ndugu yenu bado niko hapa katika shughuli zangu hizi za kiajemi ajemi, basi katika kuangalia mambo namna gani yanaenda huko ulimwenguni na ni vipi mambo namna yalivyo. Kwa hiyo hasa hasa ukiangalia ile Mashariki ya Kati pale, amani kidogo imekuwa ni tatizo. Yaani hii ukianzia ukanda wa Gaza, ukija pale Israeli penyewe, ukienda huku upande wa Lebanon, naenda upande wa Yemen, alafu njoo upande wa Wajemi ambapo sasa ili linaaminika kuwa Mwajemi ndo amekuwa na mikono mirefu sana katika kusaidia haya makundi ambayo yenyewe yanajitangaza kuwa yana adui yake mkubwa ni Myahudi, sio mtu mwingine. Kwa hiyo ni Mwajemi hasa ndo mikono yake hii ameirefusha sana kupitia haya makundi. Na hivi taarifa tu iliyo sio ya muda mrefu sana ni kuwa Bahrain na yenyewe wamejaribu kuishambulia Israeli kwa drones kwa sababu ya kile wanachokidai kuwa ni kwa ajili ya ushindi wa Gaza. Kwa hiyo mambo yako namna hiyo, lakini hiyo sio mada yangu. Mada yangu kwanza nataka kuambia kuhusiana, kwa sababu tumeendelea pia kupata taarifa mbalimbali kutokana na kile kilichokuwa kimetokea baada ya Mwajemi kurusha makombora na drones upande wa Israeli. Na hii nakumbuka tukiwa tunaongea hapa, watu wengi wakawa wanakataa, watu wengi wakiwa wanabisha sana kuwa hapana, nyinyi habari mnazoongea ni habari za uongo. Wengine wakajaribu mimi kunilaumu sana kuwa nina chuki dhidi ya taifa la Mungu. Sio kweli, mimi sina chuki dhidi ya taifa la Mungu. Kumbuka by the way, mimi ni Mkristo, kwa hiyo asili ya imani yangu mimi inatokana na taifa la Israeli. Lakini ninachokiongea hapa siongei kuhusiana na chuki, hapana. Ninaongea kuhusiana na uhalisia wa mambo namna ulivyo. Na ukumbuke sisi hapa tumekuwa ni wachambuzi tukiwa tunachambua mambo mbalimbali ya siasa za dunia namna zinavyoenda. Kwa leo hii nikisema kuwa Irani ana makombora ambayo yanaenda umbali mrefu kuliko makombora ya Israeli, mwingine kwa sababu ya mitazamo ya kidini anakuja anasema kuwa unaona sasa huyu analichukia taifa la Mungu. No, mimi silichukii taifa la Mungu, lakini ni taarifa tunapeana ili tuepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Sasa hapa kuna habari kutoka kwenye The Jerusalem Post. The Jerusalem Post hii ni gazeti la nini la Israeli kule kule. Lakini walichokiongea Jerusalem Post hapa wamesema ni 25% tu ya hii mifumo ya ulinzi ya Marekani ndio iliweza kuzuia au kushambulia yale makombora na zile drones zilizotumwa kutokea kwa Mwajemi. Ni 25% tu ndio iliyoweza kuzuia. Wanasema kwa sababu hapa ni taarifa yao, wanasema amesema wamesema only 2 out of 8 US interceptors, ambayo hii maana wao si walisema wame intercept ile yale makombora kwa 99%, lakini hii The Jerusalem Post kitu inachokiongea hapa anasema kuwa ni mawili tu. Mbona? Yani yale makombora 8 ni mawili tu ndo waliweza kuya intercept kutokana na lile shambulio sasa la hizo drones na hayo makombora ambayo yalikuwa yametumwa upande wa Israel. Na anasema hii ni redio ya jeshi iliripoti Jumatano, na Jumatano ya wiki hiyo ambayo imeisha wakati tunaingia mwezi huu wa 5. Kwa hiyo anasema meaning ni zaidi ya 90% hii mifumo ya ulinzi ya taifa la Israeli, maana yake ni 90% kwanza ya hizi drones zilizotumwa kutokea kwa Wajemi pamoja na haya makombora yaliweza kuhiti kwenye target, yalihiti on target. Na ndio maana unakumbuka sasa hata tulikuwa nakwambia kuwa hawa Waajemi walifanya manuva, na manuva walioyafanya kwanza ni kutanguliza, kwa sababu naambiwa mpaka kuna makombora ambayo yalitupwa yalikuwa sio makombora, lakini yalitumwa yakaenda umbali huo, lakini ni kuzichanganya hizi nini hii mifumo ya ulinzi ya Ulaya.
Kwa sababu kulikuwa pale na Mfaransa, kulikuwa na Mjerumani, kulikuwa na Marekani, kulikuwa na Mwisraeli yuko pale, Jordan walikuwepo pale, lakini wao wakitoa taarifa zaidi ni rada zao ndo zimetumika. Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo waliituma kumchanganya au kuichanganya ile mifumo ya ulinzi, alafu baadaye sasa huku nyuma yakaja hayo ma hypersonic. Ndio maana unaambiwa viwanja viwili vya ndege vilipigwa, ikiwemo Nevatim Air Base ambako ndiko hizi ndege hatari ambazo Myahudi anajivunia ni ndege hatari kweli kweli hizi F-35 kinaitwa kizazi cha tano, ni ndege ambazo ni za Marekani lakini Myahudi anazimiliki, ndipo ambapo zinapaki pale. Kwa hiyo ikabidi sasa kwa haraka haraka, kwa sababu pia barabara pale ilikuwa imeharibiwa kwenye huo uwanja wa ndege, kilichofanyika kwa haraka haraka ikabidi kufanyiwe marekebisho ya haraka haraka ili taarifa zitakapokuja kutoka upande huu ijulikane kuwa hakukuwa na madhara. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Kwa ndugu zangu, ni huyu Mwajemi anaogopwa, na ndio maana unaona Wayahudi wenyewe walikuwa wanauambia Umoja wa Ulaya kuwa ebu wawekeeni vikwazo hawa jamaa, kwa sababu bila kuwawekea vikwazo kutakuwa na shida. Bila kuwekewa vikwazo huyu Myahudi amezidi. I mean, sorry, sio Myahudi, huyu Mwajemi. Bila kuwekewa vikwazo huyu Mwajemi amezidi, kutakuwa na mambo ambayo hayaendi sawa. Ndio maana ikabidi sasa haraka haraka unasikia Umoja wa Ulaya unatangaza vikwazo dhidi ya Mwajemi. Naomba nikuambie kitu kimoja. Ukumbuke hivi vita vinavyoendelea kati ya Israeli na hawa wazee wa Gaza, tunaingia mwezi wa 6 sasa. Watu wengi Waarabu baadhi walijitokeza tofauti na Waarabu wengine, mfano kama wa Saudi Arabia, wale wamekengeuka, wale hawawezi wakasimama na ndugu zao. Haya, Waarabu wa Dubai hawa ndio usiseme kabisa, kwa sababu naona hujawahi kusikia maandamano, watu wameandamana Dubai kwa ajili ya kile ambacho Myahudi anakifanya upande ule wa nini, upande wa Gaza. Na kuna ripoti nyingine hapa nitakuletea, kwa sababu watu wanachimbua ndugu zanguni. Kuna ripoti nyingine nitakuletea kuwa pia kumeonekana pia kuna kuchukuliwa kwa viungo vya Wapalestina wanaokufa. Ndio maana unaona uvamizi katika mahospitali haya na nini na vitu vya namna hiyo. Kwa hayo ni mambo mengine, lakini mimi hapa niko naelezea kwanza namna ambavyo Mwajemi, nguvu ya Mwajemi namna ilivyo. Sasa ukumbuke wakati huyu Myahudi ameenda pale Gaza, alafu na hiki anachokifanya pale Gaza, baadhi ya watu hawakukubali. Na baadhi ya watu kutokukubali, mmoja wapo ni Yemen, wale wazee wa Yemen wale. Na wao wakaanza kuzivamia meli ambazo zina ushirika wa moja kwa moja na Wayahudi, wakaanza kuzivamia pale Bahari Nyekundu. Vamia zile meli pale, vamia. Marekani akasema mimi naenda hii operation kwenda kuwaondolea mbali hawa wazee wa Yemen. Akaenda mpaka akavamia baadhi ya vijiji kule Yemen, lakini wazee wa Yemen bado wako fiti kalikiti hao Wahuthi, wako fiti vibaya mno. Baadaye ikabidi wabadilishe ruti, na walipoibadilisha ruti wakaenda na ile bahari ya Hindi ambayo sasa unakumbuka walikuwa wanasema ni njia ya mzunguko, kwa sababu hapa Bahari Nyekundu wanaotawala maji ya Bahari Nyekundu ni hawa wazee wa Yemen. Kwa hiyo wakasema tutabadilisha ruti, tutaenda upande ule wa bahari ya Hindi. Lakini bado huko huko bahari ya Hindi hawa wazee wa Yemen wana uwezo wa kutupa makombora yakatoka hapo Yemen yakafuata umbali mpaka kule bahari ya Hindi ambako meli zinazopita ambazo zina ushirika wa moja kwa moja na Israel. Je, nguvu hii wazee wa Yemen wameipata wapi? Ni Mwajemi. Nguvu hii wazee wa Yemen hii wanayoitumia imetoka wapi? Unakumbuka ni Mwajemi. Sasa Mwajemi, tunapoongea kuwa Mwajemi sio mtu wa kawaida, Mwajemi sio wa kuchezea, manake ndugu zangu ni muweze kulielewa hilo, kwa sababu ndivyo ambavyo Waajemi namna walivyo. Kwa ndio maana ninakuambia hapa kuwa huyu Myahudi anajua, Myahudi anaelewa mambo. Sio kama sisi huku tunavyoongea kwa ushabiki wa dini, sio kama sisi huku tunavyoongea kwa itikadi za kidini. Myahudi anapowaambia Umoja wa Ulaya wamuwekee vikwazo, huyu Mwajemi anajua. Na nitakuja kukuletea tena taarifa nyingine. Inaonekana kuwa huyu Irani atamzidi mpaka Urusi, kwanza kwa jeshi, lakini na utengenezaji wa makombora.
Yaani unaambiwa hivi Urusi anavyotengeneza makombora, huyu Mwajemi atakuja kumzidi. Huyu Mwajemi alikuwa amekaa kimya tu, alikuwa haongei, lakini ni mtu hatari, hatari, hatari na nusu. Ni mtu hatari hujawahi kuona. Huyu ndio nani? Ndio Mwajemi tunayemuongelea. Kwa nikiongea hivi sio kumsifia, hapana, lakini tunaangalia dunia namna inavyoenda. Tunaangalia dunia the way ilivyo. Tunaangalia namna ilivyo. Kwa ndo maana hii nimekusomea hapa ni Jerusalem Post, ambalo ni gazeti la wapi? La kule kule Israeli. Ndilo limesema ni 25% tu mifumo ya ulinzi iliweza kuzuia makombora kutoka kwa Mwajemi. Kwa hiyo ina maana hii Mwajemi manaka alifaulu kwa asilimia ngapi? 90%. Na Mwajemi ukumbuke yeye alisema hapigi huku shule, hapigi hospitali, hapigi makazi ya raia, hapigi maeneo ambayo kuna huduma za kijamii. No, yeye alisema atadili na kambi za nini? Kambi za kijeshi. Ndio maana unaona mifumo hii ya ulinzi ilienda iliwekwa, kwa sababu aliongea ukweli kabisa. Na tukumbuke siku zote ninavyoongea hivi watu wanadhani kuwa Mwajemi alikurupuka kwenda kupeleka makombora upande ule wa nini. Hapana, hakukurupuka ndugu zanguni. Ni baada ya shambulio ambalo linaaminika ni Israeli ndio aliliendesha upande ule wa Syria kule kwenye ubalozi mdogo wa Iran, ubalozi mdogo wa Wajemi, na baada ya kuua makamanda. Sasa huyu Mwajemi akasema sasa mmezidi, kila siku ni kuua makamanda, kila siku kuua wanasayansi, wewe sasa nini Myahudi umezidi? Hapa hapana. Ndio maana ikabidi kwa alifanya vile. Ni sheria kabisa za Umoja wa Mataifa zinaruhusu kabisa kuwa mtu akikuvamia na wewe una haki ya kujilinda, kama vile ambavyo Israeli yeye alipovamiwa na hawa wazee wa Gaza alikuwa na haki ya kujilinda, aondoke awafuate huko huko waliko. Ila tu kasoro sasa kitu alichoenda kukifanya kimekuwa ni tofauti, hadili tena na wazee wa Gaza, ila anadili na raia. Ndio maana unaona watu wengi tunapiga kelele. Yaani hiki Myahudi alichoenda kukifanya pale Gaza kilikuwa kiko sawa. Yaani aliposema kuwa naenda pale ni dili na hawa Hamas, kilikuwa kiko sawa. Lakini tatizo imekuwa sio kudili na Hamas, imekuwa ni kudili na maisha ya raia wasiokuwa na hatia. Ndio maana iko namna hiyo ndugu zanguni. Asanteni, ninawashukuru. Asante kwa kuendelea kutufuatilia hapa.